Wajasiriamali wadogo hususani mamalishe pamoja na machinga wamelalamikia bomoa bomoa ya vibanda vya biashara mjini Bariadi mkoani Simiyu kwa madai kwamba zoezi hilo linaathiri biashara zao, wengi wao ambapo wamepata mikopo kutoka taasisi za kifedha kwa ajili ya kuendeleza biashara hizo, hivyo kushindwa kufanya marejesho ya mikopo husika. Halmashauri ya mji wa Bariadi imewaamuru wafanyabiashara hao kuondoka katika eneo la stendi ya zamani. Kutoka Bariadi, Pasco Michael anaarifu.
Wajasiriamali hao waliofika katika ofisi za waandishi wa habari wamesema kuwa wanashangazwa na kitendo cha halmashauri ya mji kwa kuwaondoa katika eneo hilo la stendi ambalo wamekuwepo muda mrefu wakifanya biashara zao, huku baadhi wakiwa wamekopa fedha katika taasisi za fedha. Wameiomba serikali ya awamu ya tano kukisikia kilio chao, vinginevyo watafungwa na vijana wakishindwa kujishughulisha watajiingiza katika makundi mabaya.
Pale huduma zetu tunazifanya kwa mikopo, tunachukua hela benki kwenye mashirika kwa kurudisha, wengine tunarudisha kwa wiki mara moja, wengine tunarudisha baada ya mwezi mzima. Sasa hii serikali yetu ambayo tumeichagua leo imesema tutawasaidia watu wa kipato cha chini, lakini imeshindwa kuwasaidia wa kipato cha chini mpaka leo inanyanyasa watu wa kipato cha chini.
Mwaka jana walikuja wakatuhamisha maduka mengi, tulikuwa tunashinda tumesinzia, tukiwajia watu wa halmashauri hapo walikuwa hawatuelewi. Umeona? Kwa ni watu ambao yani serikali hii hapa kwa kweli tunachanganyikiwa sisi kama vijana. Tukiwa majambazi tutafungwa. Sasa tufanyie kazi gani?
Sasa tuondoe mabanda, mkiwauliza swali kwamba twende wapi, wanasema mtajua. Bado kama wanasema sisi ni vyakula uchafu, na bado wanakataa kwamba tusifanye biashara maeneo yale. Karanga hasifanyi biashara, maduka yale sio biashara, na watu wadogo wadogo, choo sio biashara, kituo hicho hapo. Ina maana sisi ndio tumeonelewa kiasi kikubwa sana.
Waandishi wa habari wakafika katika ofisi za mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Bariadi na kukutana na kaimu mkurugenzi Bwana Matias Mkumbo, ambapo akasema kuwa wafanyabiashara hawa ni wavamizi, hivyo hawapaswi kuwepo katika eneo hilo kwa mujibu wa sheria.
Tuliwaomba waondoke warudi kule ambapo tumewapangia. Baadhi waliondoka, lakini wengine walionyesha kutokutii sheria wakabaki. Hao ndio tumechukulia hatua, tunaweza kuwakamata. Kwa kweli zoezi hili ni endelevu. Tunaangalia wale wote ambao wanakiuka taratibu za mipango miji, tutawaondoa kwa mujibu wa sheria.
Nikiripoti kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Pasco Michael wa Channel 10.